Director Tourism Wildlife, Isiolo County. So leo tumekuwa na sherehe kubwa sana, sherehe nzuri tuki launch Isiolo County Conservancy Association, na madhumuni ya kulaunch ama kuwa na hiyo document ni kuwa na mpangilio ya kusupport na kufanya kazi na conservation partners. Na madhumuni yetu leo kuwa na Isiolo County Conservation Association ni kuwa na framework ya kufanya kazi na zile conservancies ziko katika Isiolo. Tuko na 12 conservancies katika Isiolo County, na hawa watakaa ama wata act as a bridge between the community na conservancies. Kama conservancies watakuwa na shida, ni jukumu sasa ya Isiolo County Conservancy Association kusupport. Sisi kama county government ya Isiolo tuna support Isiolo County Conservancy Association kwa njia yoyote, na pia sisi kama shirika ya KWS, sisi tutakuwa kipaumbele kusupport Isiolo County Conservancy Association. Sheria ya county kwa Constitution Kenya 2010 inapea jukumu Isiolo County ama counties yote ku manage its resources. So Isiolo County tayari iko na three managed gazetted reserve within the Isiolo County. Na Isiolo County imedonate 24% ya its land mass to the conservation. So Isiolo County is a key stakeholder in wildlife conservation.
Jina, mi naitwa Abdulatif Abdi Boru na ndio CEO wa shirika ya Isiolo County Conservancy Association. Leo ni siku ya furaha sana ya kufana kabisa. Tumekuja ku launch our strategic plan tukishirikiana kwa ukaribu na partners wetu ambazo ni conservancies, other stakeholders kama MIDP, LCA, KWS, KFS, na pia bila kusahau County Government of Isiolo ambao tumeshirikiana nao katika process ya kutengeza hii strategic plan. Hii strategic plan itasaidia association kujua ni malengo zetu kwa muda wa miaka 5 itakuwa namna gani, so that we know that the next 5 years we have our priorities ambayo tumedevelop kupitia conservancy zetu. Kwa hivyo leo ni siku ambayo itakuwa ya kufana furaha zaidi, na kwenda mbele ICCA itakuwa inashughulika mambo ya governance, kusaidia governance building within conservancies, mambo ya conservation including wildlife management, mambo ya livelihood development, mambo ya policies na partnerships kwa conservancies, na vile vile pia kwenda mbele ICCA ndio itakuwa kama one stop shop for all data concerning conservancies, so that we have one repository for all data for conservancies. Kwa hivyo nashukuru sana watu wote ambao wamekuja leo na wamejitokeza katika hii siku ya kufana zaidi.
Zainab Hassan. I'm one of the conservancy chairs, members wa ICCA. One thing kwanza tunataka ICCA, tumefurahi sana kwa siku ya leo kwanza ku launch hii strategic plan ya 5 years. Manake hii kwanza ni mwamko mpya kwa sababu bila kuwa na strategic plan hakuna kitu tungeweza kufanya, na ni siku nzuri sana tumeweza kujumuika na jamii ya Isiolo mzima, na siku ya leo tumeweza kulaunch strategic plan ya mwaka 5 ya ICCA. Again sisi kama jamii tumefurahi sana kwa sababu hizo one of the kipengee, I mean, zile nini zimewekwa kwa hizo strategic plans, kuna zile mambo za governance, kuna ile partnership linking. So sisi kama conservancies, kuna conservancies ambaye hawana carbon. Kwa hiyo strategic plan ya mwaka 5 itatulink na ma partners, itaweza kusaidia maconservancy wengi kufaidika ama kunufaika. Again, maneno ya governance ni muhimu sana kwa ma conservancies. Kuna conservancies kama governance ni mbaya, kila kitu inaharibika. So governance pia naona ni one of the key important thing ambayo imewekwa kwa hiyo strategic plan.
Na hiyo nadhani itatusaidia kama conservancies. Again, hizi conservancies tuko aina tofauti tofauti. Isiolo imebeba jamii yote, manake Isiolo is a cosmopolitan county, na sisi kama jamii hiyo kukuja kwa pamoja, kubridge na kuleta hizo jamii yote kwa pamoja ni kitu ambaye itasaidia kama maneno ya amani, kwa sababu tumeweza kuona wakati mwingi tunakuwa na changamoto ya maneno ya insecurity. So kukuja hivi kwa pamoja, hiyo ICCA kubeba 12 community members, conservancy chairs, imeletanisha Oldonyiro, Isiolo South, Isiolo Center. So I think hiyo itakuwa ni kitu ya maana sana kwetu pia, na tunatumai itafika mahali mbali. Tunataka ICCA ikuwe na hiyo strength ya kushika jamii yote, manake association zingine imeinuka sana. Sisi tunataka kuiinua ICCA, anza kuchuchumaa. ICCA ni mtoto na lazima ishikwe mkono. Kama conservancies tumekuwa na tukisupport ICCA pia in terms of kulipa hata kama vitu kama rents, lakini saa hizi kwa hali ya saa hizi kumekuwa na hii issue ya donors ambayo kutoka kupotea. Conservancies yenyewe ziko na changamoto nyingi sana, manake carbon ni kitu ambaye hatujui itafika wapi. We want the conservancies to have sustainability, manake through ICCA I know tutapata hiyo sustainability. The issue of land tena tumesumbuka naye kama wana Isiolo. Land tena imekuwa issues, na with the director, I mean, director here, nadhani pia yeye ametupatia mkono yake ama sauti yake kutoka county government of Isiolo, na I think itakuwa sawa majaliwa. Yeah.
Au yangu.